Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Iseni Bondeni, kata ya Kisesa mkoani Mwanza, wamejikuta wakishindwa kupata huduma ya usafiri wa magari hasa wakiwa na wagonjwa baada ya barabara za mtaa huo kuharibika. Mbali na adha hiyo, wananchi hao wameomba kuwekewa mitaro katika mitaa yao ili kuepusha maji kujaa katika barabara hizo na kutishia usalama wao na watoto wao dhidi ya maji hayo machafu yanayoweza kusababisha magonjwa.
Barabara tuwasimake, barabara ni kubwa kwa sasa, ni ukiangalia barabara hii sasa hivi wategemea wakazi wengi sana. Kuna vijiji kama vitatu mbele ambavyo vinategemea tu barabara hii moja kwa moja. Naona. Kwa hiyo tunaathirika sisi awali kama wenyeji na wakazi wa karibu.
Sisi wakina mama tunaofanya kazi ya ujasiriamali mdogo mdogo tunaathirika sana kwenye barabara hizi. Changamoto sisi makazi yetu ya hapa kwenye biashara yetu tuko karibia na barabara. Alafu tunaomba mitaro izibuliwe. Mitaro ni changamoto sana. Mitaro hii ni michafu, inaweza ikasababisha hata kipindupindu.
Kuna stage inafika sehemu ni kilomita 5 tu, lakini mtu unaweza ukatumia nusu saa kwa pikipiki. Kwa hiyo ni issue ambayo inakuwa ni ngumu zaidi. Unaona, tunapata changamoto, tunatumia mafuta mengi kwa sababu ukiangalia kabisa yani kiukweli ni mbaya, ni mbaya mpaka ni aibu. Hata gari hazipiti. Gari za shule zimefika juzi zimekwama.
Kuwa bovu mno, hatupiti, yani tunasumbuka mno. Watoto yani wanaanguka kwenye mitaro ya maji. Ikitokea shida ya mgonjwa hatupati huduma hiyo. Tunambeba kwa mikono ndio tunampeleka sehemu husika.
Tuendelee na Kurasa. Mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Kiilima iliyopo kata ya Nyakato, halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, Elius Anthony mwenye umri wa miaka 11 ameuawa kwa kushambuliwa na kitu chenye ncha kali na mwili wake kufunikwa na majani kwenye kichaka na watu wasiojulikana. Mama mzazi wa Elius amesema kuwa mtoto wake mara ya mwisho kumuona ni baada ya baba yake mzazi kumtuma hela kiasi cha shilingi 10,000 na simu ili ampelekee alipokuwa anafanya kazi siku ya Idi el-Fitri.
Nikampa unga kilo 2, nikamwekea kwenye mfuko wa njano, akaondoka. Akaniambia kwamba akiondoka atafika huko barabarani, kuna sehemu babake ameacha simu ataitoa ampelekee. Akaniaga, nikampa unga, mwanangu akaondoka, akaniaga vizuri.
Sisi kijana alikuwa ametumwa ili atuletee chakula. Basi tukawa huko tumsubiria tangia muda wa saa 11 humu mpaka usiku, tukamsikia na tumuoni. Basi tukakaa mpaka hiyo asubuhi. Siku ndo wakaja tukaanza kutafuta, ndio muda kama saa 11 hivi ndio tukuta kwamba sehemu ameshauawa.
Mimi niliwasha pikipiki yangu tukaanza kuzunguka. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa, mara wanatuambia huku mara kule, lakini mwisho tukapata taarifa kwamba kuna mtu alimuona saa ya mwisho kabisa akiwa ameshikilia kamfuko ka njano na akiwa ana kijana mmoja ambaye kwa mjibu wa huyu aliyetuelezea anasema hakumfahamu mara moja, ila mtoto alimfahamu.
Of course kwa sababu mazingira aliyouliwa mtoto yule, ipo namba kubwa ya wanafunzi wanaotokea sehemu hiyo. Kwa hiyo ile pengine inaweza ikatia hata hofu kwa wazazi kushindwa kuwaruhusu watoto wao, hususan watoto wa awali na darasa la kwanza na la pili kuweza kufika shuleni. Na pia tunapowaruhusu ile saa 5, wazazi watakuwa na hofu sasa, kwa sababu aliyefanya mauaji hayo hajajulikana ni mtu wa wapi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa halmashauri ya Mlimba wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro wameiomba serikali kuwatatulia kero kubwa ya maji iliyodumu kwa miaka zaidi ya 60 pamoja na miundombinu ya barabara itakayowasaidia kufanya shughuli mbalimbali za uchukuzi. Wakiongea na Kurasa mbele ya mawaziri 8 wa kisekta waliofika kwa ajili ya kusikiliza kero, wamesema maji pamoja na barabara zimekuwa changamoto kubwa kwao.
Tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu. Kero yetu kubwa miaka yote toka marais wanapita, si Mkapa si nani, kilio chetu sisi ni maji na barabara. Kila mwaka, kila uchaguzi wanadanganywa danganywa tu, ndugu mheshimiwa, wanasimama majukwani wanatudanganya kila siku. Kwa hiyo hata sasa tunajua wanatudanganya, tunaomba mfanye kazi tuione.
Hapa kwenda Makambako haiwezekani, treni imekatika kwa makaravati, hatuna usafiri wa treni. Mheshimiwa Waziri, jambo la tatu, kutoka hapa kwenda kata ya mwisho inaitwa Masagati, barabara imekatika, hakuna njia. Kwa watu wa Masagati pamoja na Utengule kwao ni kisiwa.
Ili kusiwe na kisingizio chochote juu ya mradi huu ambao tulikuja wenyewe kuusaini. Katibu mkuu na kuelekeza kesho ziletwe bilioni 1 twende tukamilishe mradi mara moja wa Mlimba, watu waweze kupata huduma ya maji.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.